La Jumapili ya leo linasema to strengthen the hands, kutia nguvu mikono, kutia nguvu mikono. Na nguvu hii sio nguvu ya ugali au kutunisha misuli kama Mr. Tanzania au kama wale wanaotunisha misuli ya kina John Cena, Big Sean na wengineo. Lakini hii ni nguvu au uwezo wa kustahimili majaribu, uwezo wa kustahimili majaribu. Hii ni nguvu ya kuyakabili maisha licha ya kupitia nyakati ngumu. Uwezo wa kuyakabili maisha licha ya kupitia nyakati ngumu. Bwana apewe sifa. Tuangalie kile kitabu cha Nehemia, Nehemia sura 6 mstari wa 9. Twende wote pale, Nehemia sura 6 mstari wa 9. Biblia inasema, kwani hao wote walitaka kutodhoofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Somo letu linasema kutia nguvu mikono. Kwenye Biblia ya Kiingereza pale mwisho panasema, now therefore, O God, strengthen my hands. O God, strengthen my hands. Biblia Habari Njema inasema, Ee Mungu, nakuomba utie nguvu mikono yangu. E Mungu, nakuomba utie nguvu mikono yangu. Kila mmoja sema, E Mungu. Ile sauti yako tena sema, E Mungu, nakuomba unitie nguvu mikono yangu.
Nakuomba unitie nguvu mikono yangu.
Sema tena, E Bwana, itie nguvu mikono yangu.
Ee Bwana, tie nguvu mikono yangu.
Sema tena, E Bwana, itie nguvu mikono yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana, tie nguvu mikono yangu katika jina la Yesu.
Pigeni Bwana Yesu makofi, pigeni Bwana Yesu makofi, pigeni Bwana Yesu makofi. Kwenye Bible ambayo umeshikilia kuna Nehemia watatu ambao wametajwa kwenye Biblia. Tumesoma kitabu cha Nehemia, lakini tunao Nehemia watatu ambao wametajwa kwenye Biblia. Ukiangalia Ezra sura 2 mstari wa 2, Nehemia wa kwanza ni Nehemia ambaye alichukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza, akawa mtumwa katika nchi ya Babeli. Kwa huyu Nehemia kwanza,
Yes.
Nehemia kwanza. Kwa Nehemia kwanza, Nehemia ambaye alichukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza. Lakini Nehemia wa pili, ukiangalia Nehemia sura 3 mstari 16, pale inazungumzia kuhusu Nehemia wa pili, ambaye Nehemia huyo alikuwa ni mtoto wa Azbuki. Alikuwa ni mtoto wa Azbuki, lakini pia alikuwa ni gavana wa jimbo la Yerusalemu. Au katika lugha kawaida unaweza ukasema alikuwa mkuu wa mkoa wa Yerusalemu. Sasa huyu ni Nehemia wa pili. Wa kwanza ni Nehemia ambaye alichukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza. Nehemia wa pili ni Nehemia ambaye ni mtoto wa Azbuki, ambaye alikuwa ni gavana wa mji wa Yerusalemu. Lakini tunaye Nehemia wa tatu. Nehemia huyu ndiye mwandishi wa kitabu kizima cha Nehemia.
Lakini pia ndiye ambaye aliyejenga kuta za Yerusalemu. Lakini pia alikuwa ni mtoto wa Hekalia. Kwa tunao Nehemia watatu, wa kwanza alichukuliwa mateka, wa pili ni gavana wa Yerusalemu, wa tatu ndiye aliyejenga kuta za Yerusalemu ambayo tunakwenda kujifunza sasa. Lakini alikuwa ni mtoto wa mzee Hekalia. Tafsiri ya Hekalia ni kumtegemea Mungu au kumtumainia Mungu. Tafsiri ya Nehemia ni pumziko, faraja. Wanaomtegemea Bwana wanapata faraja. Wanaomtegemea Bwana wanapata faraja. Na Jumapili leo kila mmoja ambaye amekuja hekaluni mwa Bwana, la unamtegemea Bwana, nimekuja kukwambia wakati unatoka mahali hapa tayari utakuwa umepata faraja ndani yako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Mungu atakufariji katika jina la Yesu.
Amen.
Hujanisikia, nasema Mungu atakufariji katika jina la Yesu. Mungu atakufariji katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakufariji katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nehemia ambaye tumemsoma, ambaye ndiye aliyejenga kuta za Yerusalemu. Biblia inasema ya kwamba actually napitia Nehemia sura ya kwanza, sura pili, sura tatu, sura nne, sura tano, sura sita, combine yote pamoja. Kwa Nehemia ambaye tumemsoma, Nehemia huyu alikuwa anafanya kazi jikoni kwenye kitengo cha wanyweshaji au kitengo cha vinywaji ndani ya ikulu ya mfalme Artashasta. Kwa Nehemia alikuwa ikulu ya mfalme kwenye kitengo maalum cha jikoni, lakini kitengo cha kutengeneza vinywaji. Anatengeneza vinywaji kisha anavipeleka kwa mfalme. Mfalme anakwenda na kunywa vinywaji. Lakini Biblia inasema siku moja ndugu yake akamtembelea ambaye anaitwa Hanani. Alipomtembelea kama rafiki, sio kama ndugu. Mfano kama wewe labda ndugu yako anatoka kijijini anakuja kukusalimia ukiwa mjini, huyu ni mgeni amekuja kukusalimia. Na Hanani alikwenda ikulu akaenda kumsalimia kaka yake. Alipoenda kumsalimia, kama unavyojua kawaida, kama mnakaa chini mnaanza kujadiliana, lakini wewe ndio unakuwa na maswali mengi kuhusu mambo ya kijijini. Niambie, kule nyumbani kunaendeleaje? Baba ni mzima? Mama ni mzima? Ndugu zangu wengine wanaendeleaje? Je, nini kinachoendelea pale? Nini kimetokea? Wengine wanasema unajua fulani kashafariki, unajua fulani kuna moja mbili mbili tatu kimetokea, unajua kuna barabara fulani, njia fulani imetengenezwa, moja mbili tatu. Mambo yalikuwa ni mengi. Na Biblia inasema ya kwamba Nehemia akaanza kumuuliza ndugu yake, akamwambia kuhusu habari za Yerusalemu, nini kinachoendelea pale, nini ambacho kilichojiri. Lakini Hanani akamwambia, kaka, sikiliza vizuri, umeuliza kwa habari ya Yerusalemu, ni kwamba kuta za Yerusalemu zimekwisha kubomolewa na malango yake yameteketezwa. Watu wa Yahudi wenzetu ambao wako Yerusalemu wanaishi katika dhiki kubwa sana, lakini pia wako kwenye aibu kubwa, maana mji mzima wa Yerusalemu kuta zake zimebomolewa. Biblia yangu inasema kwenye Nehemia sura 3 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba Nehemia akakaa chini. Alipokaa chini akaanza kulia kwa habari alizopewa na kaka yake ya kwamba kuta za Yerusalemu zimevunjika. La, kila mmoja katika ule mji wanaishi kwenye tabu kubwa sana. Nehemia akalia sana. Alipomaliza kulia, Biblia inasema ya kwamba unapoendelea kusoma, akaingia kwenye maombi ya kufunga pamoja na kuomba ili aweze kwenda Yerusalemu, aende akajenge kuta.
Yerusalemu. Wapendwa, nisikilize, sijui wewe ni kama Nehemia, unaposikia ya kwamba kaka yako hali yake ni mbaya, dada yako hali yake ni mbaya, mama yako hali yake ni mbaya, baba yako hali yake ni mbaya, familia nzima kwenye hali ngumu, nahitaji watu kama kina Nehemia ambao sio tu wanaishia kulia, lakini wanaingia kwenye mambo ya kufunga na kuomba. Wanasema ya kwamba siwezi kukaa katika hali ambayo naona kaka yangu anakufa na pombe, siwezi kukaa, naangalia uchumi unatesa familia yangu, linasimama katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nisikilize, Biblia inasema ya kwamba kwenye Mfalme wa Pili ile sura 6:31, Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Israeli akasema ya kwamba litaondoa kichwa cha nabii Elisha. Kwa nini akaondoa kichwa cha nabii Elisha? Maana nabii yupo, na njaa imepiga Samaria. Nabii yupo, la Israeli hakuna chakula. Kuna mambo yataki kutokea mahali nabii yupo, kuna mambo yataki kutokea kwenye familia yenye mlokole. Mlokole anapotokea kwenye familia nzima, lazima familia iokolewe, nyumba nzima lazima iokolewe. Familia ambayo imetokea, unasimama kama Nehemia, unasimama kama Elisha ya kwamba siwezi nikawepo, alafu ndugu zangu anateseka. Leo nasimama na wewe, naomba kwa ajili ya dada yako. Leo ninasimama na wewe, naomba kwa ajili ya kaka yako. Leo ninasimama na wewe, naomba kwa ajili ya mama yako. I stand with you by the power of the Holy Ghost. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo hali inamwachia katika jina la Yesu. Ugonjwa inamwachia, hiyo hali inamwachia, hiyo teso inamwachia, hiyo teso inamwachia. Ongea na watu Jumapili leo, uko mahali hapa, kaka yako anateseka, uko mahali hapa, dada yako anateseka, uko mahali hapa, mama yako anaumwa, uko mahali hapa, baba yako anatumia oxygen. Leo nasimama na wewe mahali popote ulipo, ukiwa na picha kaka yako, toa hizo picha juu, toa hizo picha juu. Mahali ulipo, kama umekaa una picha hapo ulipo ya ndugu yako, iweke hizo mbele za Bwana sahihi. Weka mbele, weka juu, weka juu, weka juu picha, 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 kwa moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, namwambia kaka yako, namwambia dada yako, hiyo roho inatoka kwa jina la Yesu, hiyo roho inatoka kwa jina la Yesu. Fire, sema fire, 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 sema fire, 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 sema toka, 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 mwache kaka yangu, toka, mwache dada yangu, toka, mwache mama yangu, toka, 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 hiyo roho inatoka hiyo, hiyo roho inatoka hiyo, hiyo roho inatoka. Fire, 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 fire. Weka mikono kwenye picha, weka mikono, ita moto, piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho. Rakatakaya karataya, losakarakataya, rasakatakataya, rekosakata. Weka mikono yako juu, weka hizo picha juu. Una picha kwenye simu iweke juu. Kuna vitu havitaki kutokea wakati upo. Every nonsense, every rubbish of the enemy, every nonsense of the enemy, every rubbish of the enemy shall not stand upon your family, shall not stand upon your family by the power of the Holy Ghost. Kwa maana Mungu amekuokoa, kwa maana Mungu amekuinua, kwa maana Bwana amekuokoa, kwa maana Mungu amekuinua. Nanyoosha mkono wangu, Nasikia nguvu za Mungu shuka mahali hapa kwa moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ila kesho itoke, ila kesho toka, ila kesho inatoka, ila roho ya ufuga miaka mingi, toka, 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 toka! Moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, ratena moto Yesu, kaka kaka kaka, rakatakasokata, rakatakasokataya, toka, toka! Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, linatangaza kila roho, kila teso juu ya dada yangu, kila teso juu ya kaka yangu, kila teso juu ya mama yangu, yeyuka, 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 toka, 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 fire, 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 Rakarakalarosekarakataya, Lesukarakatarapaya, Lesukarakatarakarataya, Lesukotakarakarataya, Shandarabrahamelekrateya. Yes. Pata malukai kidogo. Yes, Lord. Biblia yangu inasema Yeremia aliposikia habari hizi, cha kwanza alikwenda magotini pa Bwana, aliomba kama ataomba tena. Baada ya kulia, unaingia kwenye magoti. Usiishie tu kulia mwanangu. Unaposikia mdogo wako amefukuzwa kutoka katika ndoa yake, amefukuzwa kazi, usiishie tu kulia, nenda kwenye magoti. Na Biblia inasema kwamba baada ya Nehemia kuomba akapata kibali mbele ya mfalme. Wakati anampelekea vinywaji akapata kibali. Mfalme akamuuliza, naona uso wako na huzuni, kuna kitu ambacho unahitaji kutoka kwangu? Kama baba, ni kweli nafanya kazi, lakini moyo wangu unauma. Kuta za Yerusalemu, mahali makaburi ya baba zangu na baba zangu wakina Daudi walikozikwa, kuta zote zimebomolewa, lakini watu wangu wako katika dhiki. Nitakunywaje juice wakati mama yangu uko kwenye taabu? Mwanangu, unakaaje unakula samaki na ugali wakati mama yako hali yake ni mbaya? Unakaaje comfortable wakati mdogo wako uko katika hali mbaya? How? Biblia inasema asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko hata asiamini. Kama wewe unajimwagilia vinywaji wakati mdogo wako uko katika dhiki kubwa, wewe ni mbaya kuliko hata asiamini. Lakini Biblia inasema wakati mtumishi wa Bwana amepata kibali, mfalme akamwambia, okay, nakupa maofisa wa kijeshi, nenda kajenga kuta za Yerusalemu. Nehemia akaondoka, akawa na vikosi vya kijeshi, maofisa wa kijeshi wakaenda. Lakini pia kama pewa na barua za kuwapeleka viongozi wa mtaa, kijiji, kila mahali wa Yerusalemu ili waweze kumkubali. Akachukua zile barua pamoja na maofisa, akafika Yerusalemu. Alipoanza kazi, Biblia yangu inasema kwamba wakainuka watu, mmoja anaitwa Sanbalat, wa pili anaitwa Tobia, wa tatu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana nabii anaitwa Shemaya, mwingine Biblia inamtaja kama nabii mke. Kadri unavyosoma ile sura 6:9 kwenda chini, pale inasema nabii mke anaitwa Noadia. Wakaanza kumtabiria mabaya. Wakaanza kutabiri mabaya juu ya Nehemia.
Imagine hao ni watumishi wa Bwana. Huyu ni nabii Shemaya, achana na Sanbalati na Tobia, lakini hao ni watumishi wa Bwana, lakini wanakuwa kinyume na Nehemia. Unajua ndugu, adui mtu ni wale nyumbani kwake, adui yako ni mlokole mwenzako. Ushajua hiyo? Adui ya posho hapo ni wachungaji wenzake. Ushafahamu hilo? Hao ndio wanaweza kunipiga mimi chini, lakini sio mtu mwingine wa kawaida. Bwana kwa sifa. Wakaanza kutabiri mabaya juu yake, wakaanza kusema ya kwamba mikono yake italegea. Katika mstari wa 9, mikono yake italegea, naye hatafanya kazi. Mikono yake italegea, naye hatafanya kazi. Na hata kama atajaribu kujenga, mbweha, hata mbweha wakiruka, ya kwamba watavunja huo ukuta. Biblia inasema wakamcheka pamoja na kumzomea ya kwamba hataweza. Lakini leo ninasimama na wewe kutangaza kama Bwana alivyoniita, ya kwamba mtu yeyote aliyekutabiria unabii ulio kinyume na maisha yako, ya kwamba hautasimamisha chochote kikaonekana, ya kwamba ndoa yako haitasimama, yeyote aliyetabiri juu yako ya kwamba biashara yako haitasimama, ya kwamba maisha yako yatainuka, ya kwamba hautaonekana mahali popote, linatangaza kwa jina la Yesu, unabii wake umeshindwa katika jina la Yesu. Unabii wake umeshindwa katika jina la Yesu. Unabii wake umeshindwa kwa jina la Yesu. Unabii wake umeshindwa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele, nyosha mikono yako mbele. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba utafanikiwa mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea baraka, pokea mafanikio. Mambo yako yanyoke, mambo yako yanyoke, ndoa yako naisimamisha kwa jina Sharabalekarakatara shalakatea shararatalakate sokotalakate lepokorakatalakate shanarate rate. My God, imagine, imagine a whole prophet ambaye angemunga mkono Nehemia, lakini maandiko yanasema Sanbalati na Tobia waliwapa hela ili watabiri kinyume na Nehemia ili huu ukuta usijengwe. La kadri ulivyozidi kuinuka ukuta ndivyo ulivyozidi kuumia. Walivyoona vita vya kiroho vimewashinda, Biblia inasema wakataka kupambana nao kimwili. Wakiona umewashinda kiroho, watamani wachapwe na wewe kimwili. Lakini Biblia inasema Nehemia akaambia timu yake wale walikuwa wanasoma vitu, akasema hapa kama ni mwili ni mwili, kila mmoja umebeba zege, mkono huu upanga, zege upanga. Biblia inasema na Nehemia pia zege upanga, mpaka kieleweke, mpaka ukate tamaa. Wewe hautakata tamaa, tatizo lako ndilo litakalokata tamaa. Hujanielewa? Wewe hautakata tamaa, shida yako itakata tamaa juu yako katika jina la Yesu.
Yes.
Ya. Ayayaya.
Amen.
Yeyeye.
Yes.
Ayayaya.
Yes.
Hehe. Sanbalati na Tobia mara hii watakata tamaa.
Yes. Yes.
Mwana Mungu unadunda, unadunda kama sio kudunda, ni kama unatembea juu ya maji hivi, ni kama
Yes. Amen.
Jina la Yesu. Ndoa yako itasimama mwanangu, acha kuogopa. Ya biashara itasimama katika jina la Yesu. Mambo yako yatasimama.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ongeza tena makofi mengine.
Amen.
My God, my God, my God. My God. Bwana apewe sifa. Ni marufuku kukata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa kwenye madhabahu. Ni marufuku mlokole kukata tamaa.
Amen. Amen.
Hujanielewa vizuri?
Yes.
Nasema ni marufuku kukata tamaa.
Amen.
Jamani, naongea na walokole hapa.
Yes.
Anaongea na wapagani.
Yes.
Nasema ni marufuku kukata tamaa.
Amina.
Ni marufuku kukata tamaa.
Amina.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako.
Amina.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako.
Amina.
Simama, tembea. Simama, kula chakula. Inuka kwa jina la Yesu. Aya ya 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 ya.
Yes.
Ya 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 ya. Bwana apewe sifa. Jumapili nilikwambia. Hey. Bwana apewe sifa. Unamwambia cha moyo wako, hapa sitoki. Ndio nishafika. Yaani kama ni meli ishatua nanga. Mzigo hapa anashusha hapa. Hapa hatoki mtu. Liaida wewe uchomoke lakini sichomoke hapa. Jamani, una mpango kutoka kwenye hiyo ndoa nini? Lazima hapa hatoki mtu kwa jina la Yesu. Hapa hatoki mtu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewa sifa.
Amina.
Bwana pewa sifa.
Amina.
Jamani, kweli kama mama Poso jamani. Mimi kuna siku ile kuniambia hapa ndo nimefika, hapa nimefika hapa. Nasema hatari hii.
Amen.
Hii amani hatari. Hata kama mkule alikuwa na mawazo kwa hapa hoi tena. Lakini mtu amesema hapa ndo nimefika hapa.
Amen.
Bwana pewa sifa. Bwana unakaa unalia mpaka macho yanavimba. Hey. Ya unavimba macho yanavimba kwa ajili ya mtoto wa mtu. Kwa ajili ya mtoto wa mtu jamani. Ambaye anakwenda toilet. Inuka.
Yes.
Nenda kanunua maziwa. Pika chai nzito.
Yes.
Nunua jam, nunua Blue Band kali.
Yes.
Nunua mkate wa shilingi 2700.
Amen.
Paka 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 paka.
Amen.
Kaa mezani. Funga nguo yako vizuri. Piga hiyo mikate, shusha mpaka mkate mkubwa, bufro kubwa. Teremsha mpaka chini.
Amina.
Aya ya. Aya ya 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 ya.
Amen.
Mwanangu unajiteso mwanadamu anakupa vidonda vya tumbo.
No.
Si. Kula.
Yes.
Kula. Hapo ndio umefika kwa jina la Yesu. Nasema utoke kwa jina la Yesu. Hautoki kwa jina la Yesu. Shetani ni muongo. Hujanisikia? Shetani ni muongo. Amini yako ni dhaifu sana. Shetani ni muongo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Njoo sasa kwa mabinti sasa, ndio balaa. Ameona ka message kameingia from today. Mimi na wewe basi. Kwanza hata hajakuoa. Hajakuoa binti yangu. Kakijana tu tena kaona ni chwara chwara. Hata kaele kwenye kiganja cha poso. Naona poso. Jamani usitusumbue. Yaani kama usitusumbue, usitusumbue wewe. Usitusumbue.
Amen.
Kama John amekuzingua, kuna James.
Yes.
Kuna James yupo. Si kuna Daudi yupo. Si kuna Samueli yupo. Kwani ni yeye tu hapa duniani? Ataondoka, atakuja mwingine kwa jina la Yesu. Mungu alimtoa kabla. Maana aliona mbele huyu ni kimeo. Tumeka amepata pancha kabla safari haijafika.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani ukiona kama mtu kametoka, maana yake ni pancha imetokea kabla safari.
Yes.
Unasema hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Tena unakapotezea usikajibu tena.
Mm-mm.
Sinaongea na mabinti hapa kanisani. Bwana kwa sifa.
Amen.
Bwana kwa sifa. Piga binti yangu pale Elisa pale makofi. Yeye ndiye amenielewa tu, binti yangu ndiye amenielewa tu.
Amen.
Haleluya. Leo kama mwanangu nalia. Hey. Uwe na mwendo wa bata. Bata ana tabia kujiamini. Masaa 24 akitembea ni kifua mbele. Haleluya. Kifua mbele, haoni tope, mbele kwa mbele. Na wewe ni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Hakati tamaa hapa mtu.
Amen.
Amen. Bwana kwa sifa. Bwana kwa sifa.
Amina.
Mimi kwanza Jumapili ijayo siende kwenye hilo kanisa. Yaani Pastor Clara amenikwaza. Ndio ana mbingu Ndio ana mbingu. Yaani mimi kwanza ukinikwaza mwanangu kesho nadunda mtaani kwako pale. Ili nikutoe roho vizuri.
Yes.
Bwana kwa sifa.
Yes.
Yaani mkinikwaza Jumapili ijayo, hata kama sio mwimba kwaya naingia kwenye kwaya. Hey! Sasa mimi jamani shindikana, mimi shindikana. Leo utakuwa shindikana katika jina la Yesu. Utakuwa shindikana katika jina la Yesu. Bwana kwa sifa.
Amina.
Mimi nitahama kwenye hilo kanisa lako. Unafikiri kwa Mungu kuna hasara? Wanangu wanajitesa mwenyewe, anaondoka moja na kuja wengine 10. Kwa unajitesa mwenyewe.
Yes.
Bwana kwa sifa.
Amina.
Mimi kwanza Jumapili siendi kwenye hilo kanisa lenu. Yaani mnanikwaza. Mnanikwaza. Unakukwaza. Hey. Bwana kwa sifa.
Amina.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Kanisa sio la mtu. Kanisa lina mwenyewe.
Yes.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Amina.
Apostle ataondoka ili kanisa litaendelea kuwepo.
Yes.
Makosa atakufa, atapotea, ili kanisa litaendelea kuwepo.
Yes.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Ambia Bwana, mimi niko nyumbani mwa Bwana. Kwanza hapo ndo naserebuka kabisa. Hapo mimi ndo nishafika hemani rangu, ndo nishafika.
Amina.
Kama ulikuwa na mpango mimi kuhama kanisa, sihami, mimi niko hapa. Utahama wewe, mimi sihami hapa.
Yes. Yes.
Bwana kwa sifa. Unataka niache kwa siachi kwaya.
Yes.
Mimi niko humo humo.
Amina.
Humo humo, mimi navimba humo humo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amina.
Bwana kwa sifa. Alafu ukija unakaa kwenye mapasi. Amen.
Amen.
Sisi walokole ni shida.
Shida.
Amen. Nikishakuona unaniona nakaa kwenye maposi. Na hili jamaa vipi? Mbona hata hanishtuki? Nakaa kwenye maposi. Na kama nilikuwa sina hela, nitakopa ili nikutoe roho tu. Nikutoe roho.
Yes.
Amen.
Amen.
Nikutoe roho. Mimi kwa Yesu sitoki.
Amen.
Mimi kwa Yesu sitoki.
Amen.
Nasema mimi kwa Yesu sitoki.
Amen.
Biblia yangu inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura 24 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba wakatiwa nguvu mikono. Isaya sura 34 mstari 35, Isaya 35 mstari wa 3, wakatiwa nguvu mikono. Ayubu sura 3 mstari wa Ayubu 5 mstari wa 4, wakatiwa nguvu mikono. Biblia inasema kwenye Hesabu 7:11, wakatiwa nguvu mikono. Mwanangu, nguvu inakuja hapa, hakuna kukata tamaa, hakuna reverse gear hapa, ni gia za mbele tu tunachochea, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hey, Apostle, lakini hujawahi kupanda ndege. Mdogo wako amepanda ndege.
Haleluya.
Amen.
Kwenye ndege, gari unajua kuendesha. Gari kuna gia ya nyuma. Ndege hainaga gia ya nyuma. Ndege hainaga gia ya nyuma.
Yes.
Gia zote ni mbele.
Mm.
Yaani wewe kama umechelewa airport, subiri ndege nyingine inayokuja.
Mm. Mm.
Maana ngumi ikisha nyanyuka ndio mpaka ije kutua mahali inapokwenda.
Yes. Yes.
Nikasema ngoja nirudishe nyuma ikusubiri.
Mm.
Ni mbele kwa mbele. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako mwanangu, ni mbele kwa mbele.
Amen.
Amina yako ni dhaifu sana. Ni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Ni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Yaani hata kama kuna ugonjwa ulikuwa umekukaba, yaani badala ukutoe roho, wewe ndio unautoa roho.
Amen. Mm. Yes.
Badala ukate fire, wenyewe ndio unakata fire.
Amina.
Unachomoka ndani ya mwili wako.
Yes.
Kama kuna shida ilikuwa imekutesa,
Mm. Mm.
inakuhangaisha, inafika mahali inakata tamaa. Huyu jamaa si mwezi.
Mm. Mm.
Yaani unakuwa ni sugu.
Mm.
Sugu.
Mm.
Juzi nilienda kununua dawa ya kuku. Wakaniambia hii dawa si daktari, hii dawa ni ya chronic mafua. Chronic. Baraka madawa mengine asikiage chronic. Ni sana mafua mengine. Unapiga Piriton yako pale pale. Unapiga cold off. Hakuna off hapa. Unasema ngoja nipige kafu. Cold cough. Hapo hapo. Kuna wengine hata Dr. Kondi. Kwa sababu Dr. Kondi hapa imeandikwa doctor, ndio kuisha habari wewe. Piga Dr. Kondi, mafua yako pale pale. Mwingine anamwambia piga Citizen. Unapiga Citizen pale pale, ngome haisikii. Hiyo ni mafua chronic. Na unakuwa chronic.
Yes. Mm.
Mpaka tatizo lako linakata tamaa.
Amina.
Nasema naondoka sasa. Na mimi nimekuja kukwambia leo litaondoka kwa jina la Yesu. Tatizo lako litaondoka kwa jina la Yesu. Shida yako inatoka kwa jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Hauwezi kukata tamaa. Biblia inasema, inatolea mfano sawa na mkulima ya kwamba anaposhika jembe wakati wa kulima hataki kuangalia nyuma.
Mm. Mm.
Huo ndio kanuni ya ufalme wa Mungu, ya kwamba unapokuwa unatoka huruhusiwi kuangalia nyuma.
Mm. Mm.
Ni sawa na mkulima anayelima na ng'ombe.
Mm.
Unaposhika jembe unalima, hutaki kuangalia nyuma.
Mm.
Ni mbele kwa mbele, mbele kwa mbele.
Mm. Amen. Yes.
Usikatishwe tamaa na kitu chochote.
Amina.
Kama ulikuwa umefika mahali sasa, mimi biashara hii naachana nayo, nakuja kukwambia mwanangu, songa mbele.
Mbele.
Umefika mahali sasa, mimi naona hii ndoa basi. Mimi mtume nimekuja kukwambia mwanangu, songa mbele. Umefika mahali sasa, mimi sasa basi siwezi tena kuendelea na kazi ya Mungu. Naona huduma ilikuwa ni ngumu sana, siwezi. Kama janiacha hata nafasi niliyopewa kanisani. Ili watu wanielewi, niongee nao watu wanielewi. Lakini mimi nimekuja kukwambia Bwana aliyekuwa kwenye nafasi, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, ninakataa kukata tamaa, nakataa kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Sema Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Sema Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Bwana, nakuomba nitie nguvu.
Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Bwana, nakuomba nitie nguvu.
Bwana, ninakuomba nitie nguvu.
Rudia tena, rudia tena.
Bwana, ninakuomba unitie nguvu. Bwana, ninakuomba unitie nguvu.
Sakatolikate, lepakatolikratea, rato sati para likatea, lepekesokotolirita, payasa karata lakate, larosa lirita lepa, kayasa karata la rosa, lepo sali rita likate, lapakaroko sokotia, kerata la rata la mate, lekarakatolirita la paye, lesota rita la raya. Inua mikono yako juu na mikono yako juu. Nyimbo za kuabudu. Worship song.
Unahitaji Mungu akutie nguvu. Wakati tunaomba, wakati tunaabudu, utaendelea kusonga mbele. Tatu si Bwana litie nguvu. Sio baba wengi. Sema Bwana litie nguvu. Bwana litie nguvu. Bwana litie nguvu. Kadri unavyozidi kusema, kuna nguvu zitakuja juu yako. Kuna power itakuja juu yako. Utasikia ndani yako moyo unafufuka tena. Tumaini lako linafufuka tena. Unaanza kusonga mbele. Unaanza kusonga mbele. Unaanza kusonga mbele. Unaanza kusonga mbele. Rika dakatea. Leka rakatalarosa. Kayasa karatalapaya. Rasokatalakatea. Lesotangrata. Kayasa karakataya. Lerosalarata. Kayasa katalerita. Feroskatalaria. Lerosaratalapaya. Yatamakasokotaya. Rataratalaratalataya. Kayasa karata. Letoskataya. Wamekuja kunywa mafuta. Wamekuja kunywa mafuta. Toka madhabahuni pako. Naachilia nguvu ndani yao. Naachilia nguvu zako ndani yao. Ndani yao wamesikia kuchoka. I release power. Power from the mouth. Raka raka dosa. Lesoraka. Baba nitie nguvu. Baba ninakuomba. Nitie nguvu. E Bwana, ninakuomba. Nitie nguvu. E Bwana, ninakuomba. Nitie nguvu. Mahali ulipo uliyesimama, paza sauti yako. E Bwana, nitie nguvu. Nitie nguvu. Nitie nguvu. Ndani yangu nasikia kuchoka. Ndani yangu nasikia kuchoka. E Bwana, rayatarabadosa lekarakatayasaya tayasakarataya taroskatararosa rosalatayarata taraskataratosa tayasakarataya laratararasata tayasata. Kunywa mafuta.
Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu. Eneo ambalo umefika mahali unashuka na tamaa, pokea nguvu. Umechoka na hali ulionayo, pokea mafuta, pokea nguvu, pokea mafuta, pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Rakataya, rakatakato, raskatarataya, taratarata, lekerakataya, rakarakarata, lepokosokotaya, rakata, sakarokosha, keskotarika, keroskaterataya, tarataraterataya. Omba, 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 omba. Lia na Bwana, lia na Bwana, lia na Bwana, lia na Bwana. Mlango umesafiri, umefika mahali moyo wako umechoka. Mlango kuna mahali unapita, safari ya ndoa, unasikia kuchoka, umesafiri kwenye hali ya biashara, unasikia kuchoka, umesafiri kwenye hiyo kazi, unasikia kuchoka. Hali gani ulionayo mwanangu? Hali gani unapitia? Hali gani ulionayo? Unasema Jumapili leo, Baba nitie nguvu, Baba nitie nguvu, Baba nitie nguvu, nitie nguvu. Imefika mahali wewe tena ulikuwa unaomba na kufunga, imefika mahali umekata tamaa, umekata tamaa. Rokusakarakatararosa leta yakaragaterata. Kila moja piga magoti yako chini, unakunyuma, shuka mbele za Bwana, shuka mbele za Bwana, shuka mbele za Bwana. Mwanadamu, mwanadamu mpende mbele za Bwana, mwanadamu shuka magotini, mwanadamu msihi Bwana. Safari ni ndefu, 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 safari ni ndefu. Baba nitie nguvu, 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 Baba nitie nguvu. Nafika mahali nasikia kukata tamaa, nasikia kuchoka, nafsi yangu imechoka, nafsi yangu imechoka, nafsi yangu imechoka. Baba nitie nguvu, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, hakika yawe bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi Yesu, bila wewe siwezi Yesu, bila wewe siwezi Yesu, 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 siwezi barakana rakata ya karagata rakata ya kerekeretia larata mayakana maso lekeyagara marosa kayasa karataya kamaska tararosa. Safari ni nzito, Baba yangu nitie nguvu, Baba yangu nitie nguvu. Yesu akasema, Eloi, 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 Eloi lama sabakitani. Yesu mwenyewe alilia akasema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu usiniache, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu usiniache. Eloi, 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 Eloi lama sabakitani. Eloi, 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 Eloi. Kuna mahali ilifika hata Yesu mwenyewe akahitaji kutia nguvu. Kuna mahali ilifika hata Yesu mwenyewe alihitaji kutia nguvu. Rakarokoshakaraka. Saba, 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 saba. In the Songa mbele, ili lisimame lisonge mbele, ili lisimame lisonge mbele. Karaskarabaya, Yakaya Karaya, Karasarata, Karataraya, Rakanokadesa, Terosarata, Lerasarataya, Rakatea, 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 Ragata, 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 Makaya Kadosa, Leperagati, Lishorataya, Magaria Keratoyasi, Lirusi Karatia, Lirusi Karamaya, Lekamasikiriti, Nguango Pana Manyamasa, Nguango Pana Manyamasa, Pana Manyamasa, Chiwawa, Bwana Yesu Manyamasa, uko wapi nisaidie mtumishi wako? Uko wapi nisaidie Bwana? Uko wapi baba yangu? Hitaji langu moto, moyo wangu kukakutoa, hitaji langu likakutoa, naweka moyo wangu kukakutoa, familia yangu limekufa, maisha yangu limekufa. Una watu wanatoka, una watu wanaotoka, una malaika anashuka, una watu wanatoka. Ekaya, ekaya shaka, karatara karataya, ropakatokosokotaya, ropakotokorokoto, ropakotorokoto, ropakotarakaraka, karakatarakaraka. Shataya, Peroskatayarata, Letusrita, Palikrata la Korotea, Setilita Lirita la Kratea. Power! Power! Sato, Rokorita, Peroslira Talirita Redia, Lepebeke Likrita Taya, Letulirita Likratea. Pokea nguvu mwanangu, roho ya vita ladaya, miguu yako ipokee nguvu, miguu yako ipokee nguvu, mikono yako ipokee nguvu, roho yako ipokee nguvu. Taka sataya, ipo ruhisi nidaradia, korisi nikatalama. It's the power of the Holy Ghost. In Jesus' name. Fire, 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 fire. Endelea kuomba. Fire, fire. Fire. Musara katuya sikarata. Now, Jesus name. Power the Holy Ghost. Power the Holy Ghost. In Jesus' name.
Mm.
Now.
Taverosa lekratea. Take now. Take now. Rakatakayana. Take now fire. Be filled by God's power. Be filled by the God's power. Take the power. Lord, in Jesus' name. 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 Receive the power. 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 Pokea nguvu ndani yako. Pokea nguvu kwenye mikono. Pokea nguvu kwenye miguu yako. Inuka tembea. Simama tembea. Inuka tembea. Simama tembea. In Jesus' name. Rasokotaya. Rakatakarataya. Lesokotakarataya. Katika jina la Yesu Kristo. Shando. Karasokaratea. Moto na damu ya Yesu Kristo. Receive the glory. Receive the power. Receive the glory. The glory from above. The glory of Yahweh. The mighty power and the grace of God. Receive the glory of Jehovah. Receive the glory of Jehovah. God, in Jesus' name. I release God's power. I release God's power. I release God's power. Take the power. Take the Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.